Baba, umekaa Kenya, umekaa Tanzania.
Ndio.
Hii muziki wa Kenya na Tanzania kuna utofauti au kuna namna ni ule ule tu?
Ndo nilishasema mziki ni ule ule kwanza, lakini utofauti sasa huwa unakuja pale kulingana na maeneo, zile mila na desturi za watu.
Mm. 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 Mm.
Na kanisa linaruhusu kwamba tutunge nyimbo pia kulingana na desturi.
Ndiyo.
Utaona nyimbo za Kenya ziko kasi kidogo, kwa mfano nyimbo za upande wa Nyanza kule.
Eh, eh, eh. Mm, ndiyo, ndiyo.
Lakini pia ukisikiza mziki wao wa kidunia na wa kimila uko hivyo hivyo kasi, kwa Wajaluo, kwa Waluya, uko
Mm. Mm. Uko hivyo hivyo. Eh. Tupe faraja Bwana, tupe faraja.
kwa Wakamba.
Mm.
Kwa sasa wewe ukiwa mwanamuziki unapaswa wewe mwanamuziki unapaswa upokee muziki wote unavyokuja.
Mm. Kulingana na mazingira, ndiyo.
Na mimi kwa kweli nilifanya nao muziki kama walivyo. Nicheza album nyingi na wao, nifundisha kwaya nyingi na wao.
Mm.
Na kufanya kazi kubwa sana katika kuleta kuintroduce muziki wa kutumia vinanda vya pedo kule na nini.
Mm. Mm.
Na nimefundisha pia vijana wengi sana muziki. Wengi hata hao waimbaji mnaowaona, akina Triza, akina Anastasia, wengi tumeimba nao pale GSL Studio ambao nilikuwa nafanya kazi pale Nairobi.
Mm. Wakina Triza, wakina Anastasia. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alafu zaidi wa Kenya wanapenda sana muziki wetu.
Mm.
Sasa sisi kwa nini pia tusipende muziki wao?
Tusipende wa kwao, yes.
Nadhani mtu ambaye yuko open minded ni mzuri zaidi kupata mengi kuliko wewe ambayo umejibana.
Umejibana, umejifunga, ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli inabidi tupokee muziki wa Kenya ulivyo, na huku sisi tuko zaidi Kiswahili zaidi, Swahili music zaidi.
Mm.
Yani sisi tradition yetu iko, muziki wetu wa Kiswahili zaidi.
Mm.
Unaona hizi nanili kama taarabu mnaimba siku hizi.
Ndiyo.
Na sisi wakwetu waupokee hivyo. Lakini kuna ile ambayo kuna standard measure ya muziki wa Kikatoliki ambao mimi hata Kenya naiona na Uganda naiona.
Mm.
Tena Uganda nimekaa, wenyewe wanaimba kwa kilugha kabisa na wanaimba vizuri sana.
Mm.
Yani wenyewe misa zao ile active participation kwa Uganda iko juu zaidi, kwa Kenya iko vizuri, kwa Tanzania wengi tunapenda kusikiliza kwaya inavyoimba, hatushiriki sana.
Oh. Mm. Mm. Eh, ni kweli, ni kweli.
Kwa tuna cha kujifunza Kenya na Uganda na sehemu nyingine, hata Kongo, lakini Kongo yenyewe muziki wao tofauti kidogo, lakini pia ni mzuri sana.
Oh. Ah. Okay. Ndiyo, ndiyo.
Ndio.